Unaweza kukuta baba yuko sebleni na mama wanaangalia TV, basi imeshanadiwa swala, huyo baba anatoka anaenda msikitini, watoto wamekaa pale, wala mkeo naye kakaa pale pale, na akirudi kutoka msikitini anawakuta wamekaa eneo lile lile, na wala haulizi, je, mmeswali? Wallahi, msiba mkubwa sana Uislamu, msiba mkubwa mno. Tunatakiwa tuhimize familia zetu ziswali, kwa sababu watu wasiposwali, alfarqu bainana wa baina yaani Mtume kwenye hadithi amekuja hadithi moja anazungumza tofauti iliyo baina yetu sisi na kufuru na sehemu nyingine na ukafiri ni mtu kuacha swala. Ukiwa uswali unatoka katika imani ya Kiislamu bwana, kabisa unatoka kama uswali. Lakini wengi ndio watu hawaswali, na mbaya kuliko wengine, hata saa ile jeneza za wazazi wao ziko msikitini, baba anaswaliwa au mama mzazi anaswaliwa msikitini, wallahi mtu anakaa nje bwana, la haula wala quwwata illa billah. Sengine ndio swala ya Ijumaa au sengine swala la asiri, yeye atakaa nje, hata swala yenyewe ya kumswalia mzee wake au wazazi wake hawezi kuwaswalia. Haya ndio maandalizi na matunda ya baadhi ya wazazi kuto kuamrisha watoto wao juu ya swala, hata swala za kuwasalia wao hawana umuhimu. Walishindwa kuswali kwa ajili ya Allah. Kuswali kama ni amri aloamrisha Mungu, vipi ataona huruma akuswalie wewe wakati hukumuandaa? Fasalli li rabbik. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahimizwa na Allah, swali kwa ajili ya Allah, swali kwa ajili ya Mungu, usiswali kwa ajili ya watu wakuone. Twende kwenye hasara za swala kama mtu aswali haraka haraka. Mungu amezungumza fawailun lilmusallin, fawailun lilmusallin, na kwenye surat Maryam fasawfa yalqauna ghayya, huku ni wailun, kwenye Maryam ghayya. Fawailun lilmusallin, Mungu anasema hivi suratul Maun, adhabu kali itawapata wale wanaoswali. Alladhina hum fi salatihim sahun, ambao kwenye swala zao wanapuuzia. Wanachuoni walivyofasiri aya hii wanazungumza hata yule mtu ambaye anaonekana bila dharura yoyote ya maalum na ya msingi ameshindwa kwenda kuswali swala ya jamaa na adhana akasikia, anaweza akaingia humu kwenye miongoni mwa watu wanaopewa onyo na tahadhari kama hatotubia. Hasa yeye ambaye hatoswali kabisa. Kama mtu anaswali lakini anapuuzia, anaswali swala haielewi, anaswali sengine baada ya, yani anaswali kwa msimu, kipindi fulani akiwa mambo magumu sana anaelekea kwa Allah, Allahu Akbar, utasema mashallah ni muumini huyu. Mwenzetu ameanza kuswali, kumbe ana shida bwana, ngoja shida ziishe, zikiisha shida tu basi unaona tena karudi kule kule. Wako watu miongoni mwetu wanaswali ni kwa sababu ya shida zao tu, sio kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya amri. Naelewa Muislamu, swala ni moja katika nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za dini yetu ya Kiislamu, ruknu thani min arkani lislam, nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za Uislamu ni swala. Tena Mtume akasema hivi, as-salatu imadu din, swala ndiyo nguzo ya dini. Yule atakayesimamisha swala amesimamisha dini, na atakayeacha swala amevunja dini.